Jina naitwa Edwin Kalisa Kajera, nikiwa mwenyekiti wa kitongoji cha Seso, na ni kitu ambacho tunashangaa kama serikali itatusikia kweli, angalau ituonee haya kama mlivyoangalia ng'ombe zinakunywa maji na sisi tunakunywa hayo, kuoga hapo hapo. Kama waandishi wa habari tunaomba tufikishe salamu kwa uongozi. Ndio maana kuna vitu vingine ndani ya kitongoji watu wanagombana waume kwa wake kwa kuchelewa kupika, maji ya kuoga, na ndoa zingine zimetengamaa na wakina mama wanakimbia wanaenda nyumbani kwa ajili ya maji. Mtu unaweza kusema labda unasema vizuri, kumbe ni baya kwa mama. Kwa mpaka sasa hivi ndo tatizo ambalo lipo, na kesi mara kwa mara na shauri mpaka ofisi ya kijiji. Kwa tunajaribu kubanga hizo hivyo hivyo kutetea kwamba jamani, tunajua shida ya maji ni changamoto toka muda mrefu. Kwa kina mama mtusamee. Mimi naweza nikaonja pombe, nafika nyumbani hamna maji, naanza kupiga kelele wakati mama ametoka kwenye kazi, amechoka, hamna maji ndani, watoto wanalia njaa. Kwa ni kero ambayo tunayo huko. Kwa kupitia hili upande wa waziri wa maji tunaomba atusaidie, atue ndoo kwa kina mama ili ugomvi upungue ndani ya nyumba. Kwa tunaomba hilo.
Jina langu naitwa Adili Musa Kamwera. Changamoto kubwa sana nikimtuma mama kama kanichotee nani maji mke wangu. Tatizo anachelewa. Itakiwa nile saa 7 nitakula saa 12 jioni. Maji changamoto. Tunaomba kama serikali inatusikia, kilio isikie hiki kilio miaka mingi sana.
Naitwa Edina 11 Seme. Toka miaka mingi nilivyozaliwa, maji, shida ya maji ndio hii kama mnavyoona, ng'ombe hapo hapo nini, wanaume kuoga hapo hapo, kufua hapo hapo. Tunaomba serikali kama inatusaidia, inatusikia, itusaidie. Itusaidie kwa kweli jamani, tunaomba. Changamoto ya maji ndio hii, tunateseka umbali mkubwa mno. Tumetoka sehemu mbalimbali, yani ni umbali.
Sifa P Ngoka. Jamani, shida yetu sisi ni maji. Tangu mimi nimezaliwa hapa mwaka 72 tuna shida ya maji. Tuna shida ya maji. Sisi wazee wetu wakati wametuzaa sisi walikuwa wanatuomba wale wazee, wajukuu zetu, nenda chukua kidumu kanichotee maji. Tulikuwa tunawachotea, lakini watoto wetu wa sasa hivi hata ukimuomba mama mzee wanakataa. Sasa shida yetu ni maji jamani, tusaidie ni maji.
Naitwa Jobu Alon Minga. Changamoto ya maji kiukweli imekuwa ni kero, ni kero, ni kero. Mpaka muda mwingine tunaweza tukakufuru kwamba hivi serikali kweli ipo kwa wananchi wake, inafanya kweli mambo, kwa sababu hakuna mwaka wote tuliwahi kupokea ahadi ya serikali kwamba tunakuja kuwasaidia. Hatujawahi kumuona kiongozi wa aina yoyote kuja kutusikiliza kero ya maji au kero ya aina yoyote. Na sio maji tu, kuna vitu vingi ambavyo viko nyuma ya pazia ambavyo wangekuwa wanatupa nafasi kama wananchi, kiukweli tunadhulumika mambo mengi sana. Na isitoshe mama zetu huku wanaoishi huku, kuna vijana wao wengi wamehama, hawaishi huku, wanaishi peke yao, uwezo wa kuchota maji wengine ni wazee sana. Kwa muda mwingine wamama huku wanateseka kwa ajili yani ni changamoto ya maji, hawawezi kupika, hawawezi kufanya jambo lolote ambalo linahusu binadamu kufanya, kwa sababu wanasema binadamu maji ni uhai. Hapa hakuna uhai. Kiukweli hamna uhalisia wa uhai wa binadamu kama kuna, hata kama Mheshimiwa Rais anatusikia. Sisi tunajua ni mama mpenda watu, ni mama wa nchi, ndo ili swala naamini kabisa atakwenda kutusikia na ataweza kulifanyia kazi. Hata robo tatu kidogo, hata serusi tupate, ili angalau tujue kama sisi ni Watanzania.
Kwa majina naitwa Vivian Mndolwa, ni mhandisi katika ofisi ya RUWASA mkoa. Ni kweli kijiji cha Isuba kuna changamoto ya maji kwa sababu kijiji hicho kinapata maji kutoka mradi wa Kopiolo. Lakini ule mradi ni mradi ambao umejengwa kwa muda mrefu zaidi ya miaka 20 iliyopita. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo yanapata maji na maeneo mengine hayapati maji. Lakini kama RUWASA, kwa sababu lengo na kauli mbiu yetu ni kumtoa mama ndoo kichwani na RUWASA ni maji bombani, tumepanga katika bajeti ya mwaka 22/23 vijiji hivyo basi viweze kufanyiwa marekebisho au matengenezo makubwa ili wananchi waendelee kupata huduma ya maji kama ilivyokusudiwa. Si rafiki kutumia sana maji ambayo yako kwenye madimbwi, kwa sababu yale maji yana madhara mengi sana kwa utumiaji wa kibinadamu. Kama ofisi tutafika mahali pale, tuangalie ni jambo gani ambalo linaweza likafanyika kwa urahisi kabla huo mpango. Angalau basi hata kwa kile kilichopo waweze kupata hata kwa muda au kwa kupeana zamu, lakini sio kuhalalisha kutumia maji yaliyopo kwenye madimbwi.